Mimi naitwa Ramadhani Juma Lidenge, ni mwalimu wa Kibangu Rangers. Mimi sina mengi, nasema tu kesho watu waje wapate burudani. Tuombe Mungu tuamke salama. Na kama kiongozi alivyosema kwamba officials maana ya referee wa FIFA, basi naamini kwamba haki itatendeka. Sina mengi.
Labda kwenye mwenye maswali kwa coach.
Fafanulia hapo kwenye Ugamondi hapo na Robertinho.
Maandalizi yako na nini, kikosi chako, kuna wachezaji labda majeruhi na
Alikuwa anamaanisha nini?
Ni hivi. Nafikiri wote tunaangalia ligi yetu, sawa, eh? Na tunaangalia ligi za Ulaya, sawa. Kwa hiyo timu nimeiandaa vizuri, sawa. Nimeandaa vizuri, vijana wako fresh na of course kuna yes, kwenye ualimu kuna baadhi ya vitu ukivutiwa na mwalimu mwenzio unachukua. Ndio maana nikasema kwamba kuna baadhi ya vitu vitakuwepo vya Gamondi na Robertinho, na nafikiri kuna mchezaji wangu mmoja tayari ashapewa jina la Max Nzengeli, huwa anachomekea. Kuna swali lingine?
Huku kuna speed, huku kuna kasi.
Of course.
Wewe ndio ulichokuwa nakitaka hicho.
naoza.
Kuna swali.
Kuna swali, mwandishi ana swali kutoka mpira.
Yeah.
Naoza, aje naoza.
Unakutana na Madenge FC ambaye ni bingwa mtetezi. Bila shaka atakuwa amejipanga kuhakikisha anakwenda kutetea tena ubingwa wake.
Ndio.
Unaingia kwa tahadhari gani ili kuhakikisha kwamba nawe unakwenda kuwa bingwa?
Ni fainali, sawa. Kama fainali lazima tuwaheshimu wapinzani wetu. Sawa, eh? Nimeiona Madenge, sawa. Jinsi walivyocheza nusu fainali yao kuja fainali nimewaangalia, lakini mazuri yao nimeyaona, mapungufu yao nimeyaona. Sawa. Labda timu ibadilike. Kwa hiyo yale mapungufu yao nimeyafanyia kazi na mazuri yao pia nimeyafanyia kazi.
Yote kwa mwenye swali kwa coach.
Coach,
Jina lako kwanza ingekuwa vyema zaidi.
mimi naitwa Ali Mzuri kutoka Jembe Sports. Coach, historia inasema kwamba hakuna timu iliyochukua makombe mara mbili, ila kuna timu imecheza fainali mbili. Unaenda kucheza na timu ambayo mwaka jana alikuwa ni mabingwa, hii ni fainali yake ya pili, na historia pia inamkataa kwa maana ya hakuna timu iliyochukua mara mbili mfululizo. Inaongeza chochote kwako kuelekea katika huo mchezo?
Yes, nafikiri jibu tayari unalo kwamba hakuna timu iliyochukua mara mbili. Sawa. Basi tunachukua kesho.
Hiyo imeenda hiyo.
Imeenda. Imeenda. Sawa. Shukrani coach, nafikiri ni zamu sasa ya
Naitwa Mushta Hamisi Batozi, ni captain wa timu ya Kibangu. Kwa niaba ya wachezaji, kesho tumejiandaa vizuri, tunakuja kucheza mpira, watu waje kuona burudani, tunakuja kuenjoy na tunakuja kupata magoli. Mi bana, labda nitoe historia yangu kidogo kuhusu Ndondo Cup. Ndondo Cup mimi toka mwaka wa kwanza inaanza. Kama kuna mtu anaikumbuka Makumba, nilikuwa nimeanza kucheza Makumba toka mwaka wa kwanza. Toka mwaka wa kwanza sijawahi kukosa Ndondo Cup, ila sijawahi kuingia fainali. Toka mwaka wa kwanza. Huu si mwaka wa ngapi mpaka sasa? Sijawahi kuingia fainali. Kwa hiyo mimi yani kesho Mungu akijalia nitajitoa, na nishaongea na wachezaji wangu, nitajitoa kwa ajili ya timu. Sababu hii ni historia kwangu. Haya mashindano ni makubwa sana. Huu mwaka wa 10 sijawahi kuingia fainali bro. Naishia robo, nusu. Toka mwaka wa kwanza inaanza. Kwa hiyo kesho bro tunakuja kujituma ili tupate matokeo.
Isambuzi, karibu.
Atuambie kama mchezaji. Mwalimu mbinu zake ni za Kigamondi upande mmoja, Robertinho upande wa pili. Wao kama wachezaji wanafikiri ipi itakuwa favorite zaidi? Ugamondi sana ama Robertinho sana? Na ukisema kesho utafia uwanjani kutokana ni fainali ya kihistoria kwako.
Si kesho bro, sio Gamondi wala Robertinho. Sisi kesho tunakuja kucheza power play. Tunakuja kucheza power play.
Kwamba utake usitake utatoa.
Bwana, mwenye swali umesikia?
Mfumo mpya huo.
Power play hiyo ndani ya ndondo kesho. Je.
Naomba tujitambulishe.
Karibu.
Naitwa Jane Kishai, natokea Mpengo TV. Umesema toka mwaka wa kwanza unashiriki Kubwa ambacho unazungumza na wachezaji wenzako wa Kibangu Rangers kuhakikisha mnakwenda kutoa ubingwa
Kikubwa nachoongea nao, kikubwa ni twende tukapambane. Twende tukacheze mpira tukapambane. Na pia itakuwa faraja kwangu nikichukua mara ya kwanza naingia finali afu pia nachukua kombe. Itakuwa faraja kwangu pia. Kwa hiyo ndio kikubwa nachowaambia wachezaji wenzangu, twende tukapambane basi.
unachojivunia mpaka mwaka huu wa 10 kwenye ndondo.
Nasikia furaha sana kuingia finali. Alafu nasikia furaha sana haya mashindano. Yaani haya mashindano toka yalivyoanza. Yaani sijui niongee nini.
Nini tulikuwa tunakitamani.
Kikubwa dadangu, mimi nasikia furaha kuingia finali kwa haya mashindano, sababu haya mashindano ni makubwa sasa hivi. Yes. Asanteni jamani.
Jamani, zile ambazo walianza kushiriki. Kwa hiyo
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Waziri Makata, kocha wa Madenge FC. Sisi kiufupi kwamba tumejiandaa vizuri, kila mechi kwetu si fainali, na nia yetu kubwa sisi tulichukua ile kombe mara pili kwa sababu halijawahi kuchukuliwa. Yaani kesho hapa uwanjani tutakufa mpaka tuondoke na kombe. Sina mengi zaidi ya hayo.
jamani, mmesikia coach? Umemaliza, una mengi?
Mimi nimemaliza.
Haya, jamani, karibuni kwa maswali kwa coach wa mabingwa Mbuzi, karibu.
Pista. Kocha anakujaje sasa? Kina Binabi na
Sisi kimadenge, si kimadenge madenge tu. Kimadenge madenge.
Kocha amesema mnakuja?
Kimadenge madenge.
Mpo. Swali?
Sababu Kinabi inajulikana, Mgunda sio inajulikana, sisi kimadenge madenge.
Jamani, ehe, karibu.
Coach, naitwa Abu Ramadhani kutoka Jambo TV.
Jina
Kocha, msimu uliopita Ndondo Cup ulikuwa sehemu ya benchi ambalo lilitoa ubingwa. Ni kipi ambacho unawaongezea wachezaji wako kwenye msimu huu waende wapambanie nafasi yenu ya ubingwa utetezi?
Mpira pesa. Mpira pesa, hamna zaidi ya pesa.
Kwamba pesa
Pesa ndo kila kitu. Ukiwapa nguvu kwenye pesa, ndo mpira si pesa bwana. Wao wanakuwa na nguvu ya kupambana. Haujanielewa? Mpira pesa.
Cha kumsaidia ni motisha.
Anajua keshaelewa.
mwenye swali? Mwingine mwenye swali kwa mabingwa? Karibu. Naweza kujitambulisha kama kocha anavyofanya.
Asante. Mimi naitwa Anthony kutokea Mkai. Kocha, ningependa kufahamu ni kipi hasa ambacho kinawapa confidence kusema kwamba mnaenda kuchukua tena ndoo kwa mara ya pili, na pengine ungetupa kidogo ripoti kutokea mazoezini.
Kinachotupa sisi kusema hivyo ni kwa sababu timu yetu nzuri na toka tumeanza tujafungwa hata mechi moja kama mlivyoona. Na wachezaji wetu wanapambana, tunawaamini wachezaji wetu wazuri. Yaani kila kitu tuko sawa, kwa hiyo tuna uhakika huo ndo maana.
Sawa. Bwana, nafikiri nimetoa nafasi za kutosha. Kuna la ziada kwa coach? Karibu. Kwa nani? Kwa katibu, eh? Katibu atatumaliza makocha kwanza. Yes.
Coach, kwenye msimu wa pili mfululizo mpaka dakika hii hamjapoteza mechi yoyote, kama nitakuwa na kumbukumbu zangu ziko sawa.
Sawa sawa.
Ni nini mashabiki wa Madenge wategemee kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu ni mchezo wenu wa kuweka rekodi, huku wapinzani wenu wakiwa wanahitaji kuvunja rekodi yenu?
Wategemee mambo mazuri tu. Na wenyewe wanajua. Wategemee mambo mazuri.
Sawa, nafikiri limekuwa ni swali la mwisho kwa coach. Shughuli kocha anafanya mipango yake na kila kitu. Kazi ipo kwa wachezaji.
Salamu alaykum jamani. Kwa jina anaitwa Adi Hassan Makonga, kapteni wa Madenge FC. Sisi tumejiandaa vizuri. La kwanza inabidi tuwaheshimu sana wapinzani wetu. Hatuwezi kuja kwa kusema kwamba tunakuja kuchukua ubingwa. Lazima tucheze kwa kuwaheshimu wapinzani wetu. La kwanza. La pili vile vile wanasemaga kombe halijachukuliwa mara mbili. Ila mimi nina uhakika 100% sisi tunalichukua kesho kwa vyovyote.
Nimemaliza, nimesikia. Je, karibu.
Wanasema siku zote usijisifu una mbio, jisifu na ambaye anakukimbiza. Nini ambacho kinafanya mpaka Madenge mnakuwa na ujasiri wa kukwenda tena kutoa ubingwa, ikiwa Kibangu na wao walionyesha uwezo, ndio maana wametinga fainali?
La kwanza nimesema tunakuja kwa tahadhari, lazima tuheshimu wapinzani wetu. Sio, umenielewa? Siwezi kuja tu mradi nije. Hata unapopigana na mtu Lazima ujikinge na mwenyewe. Huwezi kujiachia tu usoni ile. Maana yangu sio kuonyeshanielewa. Kwa mimi maana yangu najipa 100%, sio 90. 100%. Sisi tunabeba kombe.
Bwana, mimi naomba nikujibu dada. Unasema usimsifu, usijisifu.
Mimi nafikiri nahodha amalize kwanza na wewe utupie kitu pale. Nahodha una mwenye swali kwa nahodha kwanza. Karibu.
Kapteni, kama nitakuwa sijakosea ni msimu wako wa kwanza kuwa kapteni wa Madenge.
Naam. Hapana. Msimu wa pili huu.
Msimu wa pili. Msimu uliopita ulikuwa kapteni, mkabeba ubingwa.
Yeah.
Na msimu huu wewe ndio kapteni wa timu hii.
Yeah.
Nini ambacho unazungumza na wachezaji wenzio ambao hawakuwepo msimu uliopita wameongezeka kwenye msimu huu?
Wachezaji ambao wamekuja msimu huu nikikaa nao ninachowaambia, sisi mpira wetu ni kujitoa tu. Hatujawahi kurudi nyuma hata siku moja. Sisi Madenge, sisi faida yetu sisi tunachopendekeza kwa mabosi wetu, hizi bonus ndio zinafanya sisi tunajitoa kuanzia 1 mpaka 12. Ndio maana hata mchezaji anakuja katika timu yetu si Madenge, tunamwambia ukija katika hii timu wewe lazima ujitoe. Usipojitoa mechi ijayo ya umo. Si ndio jinsi tulivyo. Ah, si hatufichagi. Si ndio jinsi tulivyo. Usipojitoa wewe mechi ijayo ya umo. Ndio jinsi tunavyoenda na mwongozo wetu sisi anavyotembea. Ndio hivyo hivyo.
Kuna kifurushi cha power play huko tumeambiwa. Hicho kifurushi hicho mnakifunguaje hicho?
Hicho kifurushi kitafunguliwa tu. Hata kwa meno, kwa kisu, kwa panga kitafunguliwa tu.
Inaitwa power play.
Kitafunguliwa tu.
Okay. Sawa. Msaba.
Kapteni, Madenge ni moja ya timu ambazo zinatoa burudani sana katika michuano hii.
Naam. Sasa
Mmesema mnakuja na power play. Kwa hiyo tutegemee
Kibango ndo amesema kuja na power play. Wao wakija na power play, sisi tunakuja na ball makashi.
Unasema? Sikia.
Wao wakija na power play, sisi tunakuja na ball makashi.
Ball Makash. Lugha nchi gani?
Hiyo ndo lugha ya masela hiyo, ball makashi. Yaani ukipiga pasi ado ado, sisi tunakuja tunakukuta ndani ya mwili tu. Muda wote sisi tunacheza ball makashi. Ta pale, ta pale. Sasa tuangalie wewe kama una mbio tutajuana huko.
Bwana, nafikiri mmesikia. Nahodha amemaliza kwake.
Kwanza napenda kushukuru mpaka mashindano yanaturahisishia na tunaishi kifalme, yani kama tunaishi kifalme wachezaji wote tunaocheza mashindano. Kwa sababu unapita sehemu mtu anakujua, yani kwa sababu ya fursa hii. Na kitu cha pili ninachopenda kushukuru kwamba wapinzani tunakutana nao wengi ni ndugu zetu. Kwa hiyo kesho mpira utakuwa mzuri. Yeah, yani tutaenjoy. Kwa sababu wote tunaheshimiana na mtu lazima muheshimu mpinzani mwenzio, usimdharau. Na katika kitu alichosema teacher kwamba yeye ana Gamondi, si ana Robertinho, hapa haina hiyo. Haya maharage, uso mpira wa timu. Haya maharage, yani hapa nguvu yako ndio inakusaidia mpaka timu inasonga. Hapa. Na kapteni kasema anakuja na power play, sisi tunakuja na ball makash. 1 2 kwa mama, 1 2 kwa mama. Utaachia tu.
Sio Mama Samia, yani kwa mama, sio Mama Samia. Golini.
Sawa. Afu dada akasema, dada kuna kauli yako ulisema usijisifu. Ah, dada unakimbizana na Kobe, utamsifu Kobe? Utamsifia Kobe ana mbio? Kwa hiyo sisi tunachosema hapa kesho sisi tunakuja kucheza. Alafu kuna kitu hamna kinachoshindikana chini ya jua hili. Wanasema rekodi haivunjwi ya Ndondo Cup. Miaka 10 hajawahi kuchukua mtu mara mbili. Sawa. Kauzu kacheza mara mbili hajachukua kombe. Sawa. Mimi nimecheza msimu huu ndio msimu wa pili wa Madenge. Msimu wa kwanza Madenge tumeanza makundi, hatujafungwa makundi mpaka tumefika finali, tumechukua kombe. Na msimu huu hatujafungwa mpaka tunafika hapa. Sisi tunavunja rekodi zetu wenyewe. Sawa. Na kuhusu kapteni kuongelea kwamba kaanza kucheza Ndondo Cup zamani lakini alikuwa hajawahi kufika finali. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida. Sawa. Maradona akacheza Napoli miaka 30 hajaipa kombe, kaja kuipa kombe Victor Osimhen. Kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo namwambia kapteni asichukulie poa kama anavyoongelea. Sio wenyewe nataka. Kwa sababu sisi tunacheza Madenge, tunajua Madenge, tunapata riski kupitia Madenge. Ya, kwa sababu Madenge ukitoka dadangu uongo zambi. Unapata riski nzuri. Maokoto ya kibabe.
Ndio Madenge kama kucheza na Yanga.
Mimi nilikuwa natumia Infinix. Sasa hivi mimi natumia X kwa sababu ya Madenge. Maokoto mazuri sana Madenge. Kwa ajili ya Ndondo Cup. Yaani mimi naomba ile endelee, yani naona likisha hili endelee lingine.
Afu mimi nina kitu kimoja cha kusema, sawa? Si hatuongeagi sana. Kauli yangu ile ile, Kibangu take care. Sawa. Hatuongei sana. Kesho kutasema hapa. Kesho hapa tutaongea. Maana hapa tukiongea tutakuwa kama apiga ngumi tena. So unajua apiga ngumi amalizi maneno akina Mandonga si nani. Si hapo kesho tutasema. Inshallah heri Mwenyezi Mungu wote tulikopo hapa tuamshe salama. Kesho hapa tutasema. Sisi shamaliza.